لله رب العالمين وأفضل صلوات الله على أشرف الأنبياء والمرسلين لا سيما بقية الله في الأرضين ولعنة الله دائمة على أعداء الله إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Ndugu zangu watukufu Waislamu, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa ambaye kwa mara nyingine tena naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kujalia kukupa uwezo wa kuitumikia dini ya Allah Tabaraka wa Taala.
Jalla jalali.
Nimesimama hapa mbele yenu kama alivyosema katibu wangu, sitakuwa na mengi. Kikubwa tu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujio wa uongozi wa mkoa na uongozi wa wilaya, kwa sababu na uhakika leo ni ziara yake ya kwanza shehe wetu wa wilaya ya Kwimba ndani ya maeneo yetu. Kwa hiyo mimi naendelea kutoa shukurani kwamba sasa viongozi wa juu wanaendelea kuyaona yale mapungufu yaliyoko huku chini, wanafuatilia kwa ajili ya kuyaweka sawa. Namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia kila la kheri na baraka kwenye utumishi wa dini ya Allah.
Amin, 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 amin.
Sikutegemea kama ziara hii leo ingekuwepo. Baada ya kumuona Mheshimiwa shehe wangu wa mkoa usiku wa kuamkia leo yuko Dar es Salaam, nilijiridhisha kabisa kwamba leo ziara haitakuwepo. Lakini naendelea kuwasiliana na katibu wangu maneno, ananiambia ziara ipo, nikamwambia hapana. Kwa nini? Nikamwambia shehe, nimemuona kwa macho na ametoa salamu namuona. Akaambia hapana, sasa hivi dunia iko kama nini? Kama kijiji. Naendelea kumshukuru Mungu ameweza kujalia ugeni huu umeweza kuingia ndani ya maeneo yetu. Kwa ujumla nimesimama hapa mimi kwa ajili ya kutoa shukurani na kuwakaribisha viongozi wa mkoa kupitia shehe wangu wa mkoa, na yupo na katibu na wapo viongozi mbalimbali na umoja wa kina mama. Naendelea kuwakaribisha sana ndani ya eneo letu la Mwamashimba. Kwa kweli huku Uislamu uko chini sana, nadhani ndio maana pengine labda viongozi ambao mlioko mjini sasa mnatupa macho ya mbali kuona vijijini ndio mahala panastahiki kupeleka nguvu kubwa ya kuendeleza Uislamu kuliko hata mjini. Sababu mjini viongozi wanaojua dini ni wengi. Huku vijijini unaweza kukuta kijiji kizima kuna Waislamu wawili. Tuna mtihani mkubwa sana. Mimi niendelee kutoa shukurani na ninasema karibuni sana. Shehe wangu wa mkoa, wewe ni mara kwa mara. Sasa hivi wewe sasa huku unakuwa mwenyeji kuliko shehe wa wilaya. Shehe wa wilaya nakukaribisha sana ndani ya kata yetu ya Mwamashimba. Naomba niishie hapa kwa sababu kikubwa ilikuwa ni kuwakaribisha, alafu mengine tuendelee kujadiliana yale ambayo yanayojiri ndani ya dini ya Kiislamu, lengo ikiwa ni kuipeleka dini ya Kiislamu mbele, ndiyo lengo. Wanapokuja viongozi wa dini wa ngazi za juu kuja kwetu sisi wa chini, maana yake ni kutaka kuangalia changamoto zikoje zinazosababisha dini ya Kiislamu isisonge mbele. Lakini huku vijijini changamoto ni nyingi kama mnavyoona na mnavyoshuhudia. Kikubwa ni kuendelea kuwa na umoja na mapenzi ya dhati kwa ajili ya Allah. Tukienda pamoja, nina uhakika dini ya Allah itaendelea kufika kule ambako haijafika. Karibuni sana kwa haya machache. Ha huna kad wakafa biya jawad almaqal wa hadha. Assalamu alaykum wal afwa minkum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alayhi mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, Mheshimiwa Katibu na viongozi wote wa kata, kata ya Ilula, kata ya Mwamashimba, wenyeji wa maeneo yetu haya. Kama mlivyomsikia Shekhe wa kata, tunasema alhamdulillah, wao kuwepo huku sisi tunasema ndio uwepo wetu sisi.
Naam.
Kwa hiyo mambo yatazidi kuendelea na uhitaji wetu ni kwamba dini iweze kung'aa zaidi katika maeneo haya, na kwa kuwa nia zetu zimesimama hivyo, naamini kabisa mambo yatakwenda vizuri na Mwenyezi Mungu atatuelekea taufiki, tutakwenda sawa sawa. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa pamoja na katibu wa mkoa, kama alivyosema Shekhe wa kata, mimi niseme karibuni, na hii fursa sasa ni ya kwako, kwa sababu uwepo wako ndio urasmi wako. Kwa hiyo karibu sana Shekhe.
Mheshimiwa Sheikh wa wilaya Sheikh Rajab bin Hassan, Mheshimiwa Sheikh wetu wa Sheikh Hilali, kipenzi chetu, Muislamu wetu
Sheikh Hemedi.
Sheikh Hemedi, ambaye Mwenyezi Mungu amejalia wewe na familia yako na mdogo wako mmeweza kutumalizia msikiti huu. Lakini mama yangu, mkubwa wangu Bi Amina Masenza, ambaye ni mwenyekiti wetu wa mkoa UJUWAKITA, ambaye ameongoza timu yote, mwenyekiti wa wilaya ya Nyamagana Bititi, mama yangu Mama Kombo kutoka Ilemela, mwenyekiti wetu wa BAKWATA Saidia Vijijini, katibu wetu wa mkoa Bi Zainab, lakini mheshimiwa katibu wa mkoa Al-Ustadh Ramadhani Harun Chanila na waumini wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ningependa, kwa sababu wakati anaeleza hakuwepo watu wa vyombo hivi, ungesimama tena ujitambulishe na ueleze ile kazi ambayo umeifanya hapa japo kwa dakika mbili. Karibu.
Sawa sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ndugu zangu Waislamu, mimi najulikana kwa jina la Hemedi Sudi Salum. Sisi hapa ndo tumepambana kuhusu ujenzi huu wa msikiti, tumemalizia. Nashukuru Mungu Allah ametusimamia mpaka tumefikia hitima ya kumaliza huu msikiti. Unaona, nashukuru kwa ujio wenu hapa Waislamu wenzangu kutoka Mwanza wilayani Mbulu kufika hapa. Naomba ushirikiano wenu, karibuni sana.
Asante sana. Nirudie tena, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jambo la kwanza, tunaomba tukupongeze
Amin.
wewe na ndugu yako Bwana Hemedi, ni familia ya Mzee Sudi.
Hemedi Sudi.
Toshekeni na hadithi hii ya Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Mtume anasema, man bana lillahi masjida bana Allahu lahu baitan fil janna, yoyote yule atakayejenga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala msikiti, basi Mwenyezi Mungu humjengea nyumba peponi. Sote tunakumbuka tulipokuja hapa, tumeshakuja zaidi ya mara moja, tumekuja sana. Huu msikiti ulifika mahala ukakwama mpaka kuta zake zikawa zinaanguka, na sisi hatukuacha kuja, tuliendelea kuja kila mwaka. Sheikh Maneno akituongoza, Sheikh Hilali akituleta. Lakini mwaka jana ilikuwa mbaya zaidi kwetu, mpaka baadhi yetu walitokwa na machozi kwa sababu huzuni ilikuwa kubwa hapa. Kuna bi mkubwa wetu, sijui kama yupo, hayupo, amesafiri. Yule bi mkubwa alifika mahala kuanguka kabisa. Nadhani ni kwa huzuni na uchungu kwamba msikiti hauendelei. Tulisikitika sana na tukachukua ahadi mbalimbali kwamba tutatekeleza, na tumekuwa tunawasiliana sana viongozi wa hapa namna ya utekelezaji wake. Lakini Mwenyezi Mungu kama ulivyosema mwenyewe, Mwenyezi Mungu ana shani yake. Tulitarajia sisi moja kwa moja tusimame nao na zile ahadi zetu, lakini Mwenyezi Mungu akawatoa nyinyi, na hii ilikuwa bahati yenu na baraka yenu, wewe na ndugu yako na familia kwa ujumla, mmesimama na nyumba hii ya Mungu. Naomba niwapongeze sana na kuwaombea Mungu. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mungu awahifadhi, Mungu awatengenezee mambo yenu kama ambavyo mmewafurahisha Waislamu wa eneo hili, mmemfurahisha Mungu na Mtume, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye awafurahishe. Kwa hakika kama alivyosema Sheikh Hilali, Uislamu vijijini bado kuna kazi kubwa ya kufanyika. Hivi tunavyozungumza tumepita sehemu moja inaitwa kabla ya Ilula, Lunele. Pale kuna Uislamu wa zaidi ya miaka 50, lakini hawana msikiti, hawana madrasa. Na Waislamu pale sio wa kusilimu, ni Waislamu wa asili.
Tumekuta msingi wa msikiti pale una zaidi ya miaka 10. Na ni jengo alifika hata milioni 10. Na sisi Waislamu wenye uwezo wa 300,000, 100,000, 200,000, 50,000 tupo tumejazana mjini. Huko tunatishiana namna ya kuvaa kanzu nzuri nzuri. Huko tunatishiana namna nani anajua maani na balagha na badii. Huko nani anajua sarfu, nani anajua nahau. Sisemi tu Mwanza, lakini hii imekuwa kama katabia kama eneo mengi tu. Sasa sisi Mwanza tumepiga hatua. Miongoni mwa hatua tuliopiga ni kuwa tunatoka na kwenda vijijini. Na kama mnavyojua, Mwanza haina wilaya moja ya Kwimba. Wilaya ziko 7. Tuna Kwimba, tuna Magu, tuna Sengerema, tuna Misungwi, tuna Ukerewe, tuna Nyamagana, tuna Ilemela. Na kote sisi kama viongozi wa mkoa tunatakiwa kwenda na yako tunatakiwa kuyafanya. Kwa hiyo kile tulichonacho wakati mwingine ni kidogo, kile kinachotakiwa kutolewa na kufanywa kinakuwa kinatakiwa kikubwa. Tunashukuru sana makundi yetu haya. Tumekuwa na grupu linaitwa Mafunzo BAKWATA, lingine linaitwa Marafiki wa BAKWATA. Ile grupu lina zaidi ya miaka 6 sasa. Tunafanya mambo mengi makubwa katika vijiji mbalimbali, na nitumie nafasi hii kuwashukuru. Lakini tukaanzisha grupu la BAKWATA vijijini ambalo yenyewe linakaa mwaka mmoja sasa, tunakwenda nalo vizuri. Niwashukuru wale wote waliomo ndani ya magrupu hayo, tunafanya kazi kubwa. Lakini nguvu yenyewe ya BAKWATA mkoa, tukibana tunamwambia katibu, katibu wa mkoa, tazama kwenye chungu humo kuna nini? Anatazama, tunakuja tunafanya. Tukikusanya tunachokipata pia tunajitahidi kukipeleka vijijini. Kwa sababu Uislamu hauko mjini tu. Uislamu kama walivyopigania wazee wetu, wakajitoa wakajitolea, na sisi tunaona iko haja ya kujitoa na kujitolea. Sasa tunapowapata kama kina Hemedi, tunawashukuru sana na kuwaomba na kuwaombea. Tunawaomba muendelee kutusaidia kuulea msikiti kama huu, kuusaidia msikiti kama huu. Niwapongeze, mmekamilisha msikiti, kwa sababu ukijenga msikiti kama kutengeneza choo haina maana, lakini mmeweka na choo kizuri, nimeona maji mazuri yanapotokea, watu wanaposhikia udhu pazuri. Kwa hakika ni mambo makubwa sana mmefanya. Kwa hiyo sisi leo tumekuja kuona, na ahadi zetu zile ziko pale pale. Wale watu wote walioahidi zile ahadi tutazikusanya, tutazipeleka mahala ambapo kwa sasa panahitaji ule uhakika, kwa sababu nia ni ile ile ya ujenzi wa msikiti. Lakini hatukuacha kuja na chochote. Kama kawaida tumekuja na nguo, tumekuja na Qur'ani kidogo nadhani. Kwa hiyo vyote hivi tutavikabidhi hapa, tushirikiane. Kwa sababu tuna mambo mengi na bado tuna vijiji vitatu, na unajua bado kinachotusumbua ni usafiri. Na hapa lazima nisimame niseme, niwe mkweli, na kwa sababu tuna vyombo hivi tunapaza sauti kuwaomba wahisani. BAKWATA Mwanza tumeshajitahidi. Ofisi ya Sheikh wa mkoa ina gari, ile ofisi sio Sheikh wa mkoa, mimi Sheikh wa mkoa sina gari, kwa maana gari ya Sheikh wa mkoa sina. Na mimi sitaki kutania hii nafasi ya Sheikh wa mkoa, nataka tuipe heshima yake. Yaani kama gari ya Sheikh wa mkoa ionekane kweli ile gari ya Sheikh wa mkoa, isituaibishe. Sio tuna unapanda gari ya Sheikh wa mkoa mara imepasuka tairi njiani, mara inatoa moshi. Mimi sitaki hivyo. Kwa tuna gari ya ofisi ya Sheikh wa mkoa, tuna wataalamu. Hebu simama Muhammad. Hawa wataalamu tumewapa gari. Wako zaidi ya watatu pale, wanne, tumewapa gari wanashughulikia mambo ya ofisi. Lakini katibu wa mkoa tumemnunulia gari yule pale. Katibu simama na hujasimama.
Asalamu alaykum. Wa alaykum salam.
Hiyo ni awamu yetu ya 2018. Gari tuliyoikuta Noah tumeitengeneza, tumewakabidhi wilaya ya Nyamagana ambao walikuwa pia hawana gari. Ilemela wana gari. Tukasema na wenyewe wafanye kazi. Kwa sasa hivi tuna juhudi kutokana na kazi hizi tulizonazo. Nilikuwa nawaambia wenzangu kwamba iko haja ya sisi kutafuta ima Costa, tukikosa kabisa basi hata hizi zinazoitwa daladala hizi haisi. Kwa napaza sauti kuwaomba wahisani, watu wenye nafasi, kwa sababu sisi BAKWATA yetu ni ya kazi. Kwa sababu Mufti mwenyewe anasema jitambue, Badilika, acha mazoea. Sasa hatuwezi kuwa mashehe wa kukaa ofisini. Lazima tuwatafute Waislamu, tuwafuate Waislamu, tukawahudumia Waislamu, tukajue shida zao. Tunasaidiwa kweli, watu wanakusanya nguo zao, wanakusanya misahafu, lakini tunafikaje? Mfano hii safari tunaifanya leo, hii safari tu peke yake inagharimu zaidi ya milioni 1. Kwa sababu gari tu kuzunguka vijiji vyote hivi 6 kama 7 tunalipa shilingi 700,000. Haya, lakini tuna mambo chungu nzima. Hivi ninavyozungumza tunatakiwa kwenda Katavi
Katavi leo.
ili usafiri. Haya, shehe wa mkoa unaenda sehemu, umeenda peke yako, ile taswira yenyewe ya Uislamu iko wapi? Inatakiwa mwende timu, ili kama ni madai wawepo, wasoma Qur'ani wawepo, wasoma dua wawepo, ili mkawahudumia Waislamu. Kwa hiyo tunataraji na tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tupate gari hasa ya shekhe wa mkoa, tupate gari hasa ya Waislamu, yani wale viongozi wa BAKWATA kuwa wanasafiri kwa wasaa, lakini tupate gari ya umoja wa kina mama mkoa. Yaani yule kiongozi wetu wa mkoa wa kina mama, hata akipita watu waseme kiongozi wa Waislamu huyo mwanamke amepita. Na sio dunia yenyewe inataka tuondoe huo mfumo dume. Sasa tuna kazi kubwa ambayo nawaomba wahisani, sisi wenyewe tujikaze, tujipange, lakini tupate gari kama hizo. Kwa sababu hawa ni watendaji. Unajua BAKWATA haiwezi kwenda kama haina umoja wa kina mama strong. BAKWATA haiwezi kwenda kama haina halmashauri strong. BAKWATA haiwezi kwenda kama haina baraza la mashehe strong. BAKWATA haiwezi kwenda. Na haya ndio maagizo yetu, hata Mufti amesema juzi na kawaelekeza halmashauri ya wilaya, halmashauri ya mikoa. Lazima tukae katika nidhamu ambayo inaonyesha ule Uislamu upo. Yaani tuupe Uislamu heshima yake na sifa yake. Kwa kifupi niseme tu kwamba tunapaza sauti kuwaomba wahisani watusaidie, wale maelezo haya imguse, imuume. Mkoa kama Mwanza tunatakiwa tuna gari zaidi ya 6 7, na ziwe ni gari nzima zinazoweza kufanya kazi ya dawa, kwa sababu sisi tuko hapa kikazi zaidi, sio maneno. Ile Qur'ani yenyewe imetuambia ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini, kwa nini mnasema msiyotenda? Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, ni madhambi makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu na ni adhabu kali siku ya Kiyama atapata mtu ambaye maumbile yake au tabia yake ni kusema asiyo yatenda. Sisi kama BAKWATA kwa kuwa tumepokea yale maelekezo ya Mufti, jitambue, badilika, acha mazoea, na tumeingia kazini, tunajenga vituo vya afya, tunapeleka maendeleo vijijini, tunahimiza swala za Mtume, maulidi za Mtume kufanyika, tunahimiza mambo mbalimbali ya kheri, tunawataka wahisani, na tunamshukuru Mungu leo BAKWATA imeanza kuaminika. So huko nyuma ilikuwa haiwezekani. Huko nyuma lazima tumshukuru sana Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mungu ambarikie, Mungu amhifadhi na Mungu amtunze. Ilifika mahala BAKWATA haiwezi kupewa hata kanga moja, watu walioichafua, ilichafuliwa kweli kweli, ikaingizwa sumu kwa Waislamu. Kwa BAKWATA ni wezi tu, lakini tumejitahidi ndani ya miaka hii 7 ya Mufti Abubakar Sheikh Abubakar bin Zubair, leo tunaaminiwa, tunapewa majuzu, tunapewa misahafu na inafika. Na uone sasa walio na roho mbaya. BAKWATA ikipewa vile, alafu tukija na waandishi wa habari wakarekodi, tukirusha hivi, sasa unaona mnafanya ria. Ala, tunafanya ria vipi?
Ila wao
Ile nyie mkifanya, mkirusha, mkionyesha mlitembea vijijini, mmefanya nini, hiyo sio ria. Sisi tunaambia hii sio ria, hii ni targhib. Hii ni kuonyesha uaminifu, lakini hii ni kuonyesha watu wapende kheri. Kama leo bwana Hemedi uelekee duniani ulifanya jambo hili, na mwingine atasema Hemedi kwa nini anishinde? Na mimi nitashindana naye katika kheri. Si Mungu amesema fastabiqul khairat bwana. Kwa hiyo sisi tunafanya hivi ili watu waone, lakini pia tunajenga uaminifu. Kile tunachopewa basi kiwe kimefika kwa walengwa. Inasemekana huko nyuma ilikuwa watu wakusanya nguo kama hivi, wanaitana, wanagawa wenyewe, wanachambua hii ya mama fulani, hii ya mwanangu, hii ya nini. Sisi tukichukua tunazileta zote. Tukipewa misahafu tunaita. Ni waombe wa hisani, endeleeni kuliamini baraza lenu, endeleeni kulisaidia baraza lenu. Haya ndio nataka niyaseme mimi, lakini naomba kama kuna mtu ana kitu anataka kusema anaweza akasema kwa dakika moja mbili, lakini leo tufanye dua hasa kwa ajili ya kuombea hawa ndugu zetu ambao wamejitoa, wamejitolea. Mwenyezi Mungu awatengenezee mambo yao.
Amin.
Lakini na sisi ambao tunaofanya kazi hizi na kupenda mambo haya, Bi Asma binti Ali ana marafiki zake, wana mapenzi makubwa, wanachanga hiki na kile, hawa tuwaombee Mungu. Mama yetu na kiongozi wetu Bi Amina Masenza, pamoja na kuumwa na mazonge alionayo, mitihani yake kwenye familia, kwenye kazi zake, lakini kwenye mambo kama haya habaki nyuma, yuko mbele.
Mama yetu Bititi ukimwangalia ni mgonjwa, akatoka hospitali juzi kulazwa, lakini anasema mimi jambo la Mungu sibaki nyuma, yuko mbele. Dada yangu Ukhti Zainab ni mtu ana kazi zake, mfano leo ni siku ya kazi kaacha, yuko hapa. Mama Kombo ni mtu ambaye sasa angetaka apumzike zake kastaafu, lakini yuko hapa. Kina Sheikh Taha hawa, kina Sheikh Abu Isa, wote wamejitoa kwa ajili, tuwaombee Mungu hawa, Mwenyezi Mungu awabarikie. Lakini na nyinyi mama zetu hapa, wazee wetu hapa, kwa kazi mlioifanya, mmepambana, mlikuwa mnautaka msikiti, ni zile nia zenu na vilio vyenu ndio vimefanya Mungu amejalia msikiti umetimia. Basi dua hii Mungu awajalie nyote kheri. Lakini tuombee na watoto wetu hao Radio Iqra na Iqra Online ambao wanafanya kazi kutangaza hii ziara. Mungu aitengeneze redio ina mitihani na mazongezonge. Mwenyezi Mungu aifanye redio imarike. Mungu atupe wasaidizi wa kutusaidia. Lakini tumuombee shehe wetu wa wilaya, Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki. Na limerushwa jiwe kichakani, lakini kwa hikma, na shehe wa wilaya mwenyewe kajibu kwa hikma kwamba ile network ya BAKWATA iko mpaka huku, kule kuwepo kwako wewe ndio mimi nipo.
Kwa hekima.
Kwa shekhe kajibu na yake hikma. Na kisa nilipewa na kaka yangu shekhe wangu Sheikh Isa Uthman Isa, yeye bwana mambo mengi na mimi niwapeni kidogo. Anasema siku moja mzee wao alikuwa anasafiri anakwenda Urusi zamani kidogo. Sasa wao ndani ya ndege wanakwenda na safari, mzee wao kaka zake tu mbele anatulia tu, leta juice, kunywa zake juice, leta soda, leta maji, basi wanakwenda. Sasa taarifa waliokuwa nayo ni kwamba wakifika ile saa 1:30, saa 4 wanatakiwa waingie kikaoni. Sasa wanakaribia kutua. Yule msaidizi wa mzee Kawawa akamgusa, akamwambia, mzee, ikikupendeza ungeanza kuandaa hotuba kwa sababu tunakaribia kufika. Basi majibu ya mzee Kawawa yalikuwa mafupi sana. Alimgeukia tu akamwambia, ndio maana niko na wewe. Msalieni Mtume. Kwa Sheikh Hilali, kuwepo kwako wewe. Sheikh wa wilaya anasema ndio maana wewe upo. Kwa hiyo uko huko kwa maana ya kuangalia mambo yote haya, ndio network ya BAKWATA. Hii kheri umeshaifanya nzuri, ukimpelekea shekhe sasa sio yako tena. Hii ya shekhe wa wilaya, hii ya shekhe wa mkoa. Kwa hiyo nimekuja hapa na mtapa bwana huyu ya msifu, tunamwombea Mungu. Kwa mimi nilikuwa naomba kama mtaridhia tutoe nafasi kama kuna mtu ana kitu anataka kusema, hata kina mama mna haki ya kusema. Kwa sababu tunataka kwenda huku tumalize na tumeshawaandaa watu saa 11 pale Hungumalwa, tusiwavunje tena kama tulivyofanya mwaka jana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.